Mambo ya siasa. Hapana. Nyinyi mniwache mimi nitang'ang'ana. Wewe utapiga kura yako vile unataka. Si tunaelewana? Hiyo ni juu yako sasa, utajipanga vile ume.
Tuko na njaa. Oi Gachagua, oi Samoei Arap Ruto, tuko na njaa. Sikizani marafiki yenu, tuliwachagua usiku wa manane. Nisikia ni kutoka Rumuruti. Rumuruti iko na njaa, hakuna kitu iliyoko hapa Rumuruti. Gachagua, Ruto, Gachagua, Ruto, sikizani sisi. Hii nyumba nimebeba, amelala njaa siku 3, mimi nimelala njaa, hakuna kitu ya kupea umbwa, hakuna kitu mimi nakula. Gachagua, sikizani kwa huruma. Gachagua, Ruto yetu, sikizani huruma yetu. Gachagua, Ruto, Ruto, Ruto.
Na sasa nyinyi mjipange. Si mnaona hata saa zingine mnakosa kunipigia kura, lakini mimi napita tu. Sasa mbona mnasumbuka kwa sasa mimi kura na napita?
Mr. President, how can you sell a pipeline? How can Ruto sell a pipeline where we get our fuel? How can he sell KICC? What is wrong with it? He wants to sell the port of Mombasa. He wants to sell everything that Kenyans were left with by our forefathers. Those who are talking to President William Ruto, tell him to leave KICC, to leave ADC farms, to leave the pipeline, to leave everything he found in our country.
Yes.
The other thing is, anaweza kwenda atafute yake. Another thing, Your Excellency President, why are you taxing people so much? And then when you have collected the taxes, I'm in the Senate with Okong'o Omogeni, my Prime Minister, we don't know how much he has borrowed. He has hit 4.6 trillion shillings in 1 year. Where is the money going? This is the problem we have with the president. Why is he not able? Okay, if we are stupid people, tell our leaders, call Martha Karua, call Raila, call Kalonzo, call Nyaribo, call Simba Arati, sit with them and say, this is what I've borrowed and this one I've not stolen. But it looks like everything they are stealing.
Lipe ushuru. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa?
Mr. Ruto, we don't have hope for you. Luwere kulangwa Ruto, luwere, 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 luwere kulangwa Ruto, luwere, luwere, Nyasaye akulinde. Umepora Kenya yetu, umemaliza Bwana Ruto. Luwere, luwere, luwere kulangwa Ruto, luwere, luwere, Nyasaye akulinde.
Sisi Kenya ilikuwa better kwa mkono ya Uhuru mlevi kuliko pasta mtakatifu. Tulikuwa safe kwa mkono wa mlevi babangu Uhuru Kenyatta kuliko pasta mtakatifu ambaye anakula mwili wa Yesu Kristo. Tumechoka na pasta. William Ruto, wacha kutuibia. William Ruto, tunashuku hadi masomo yako. Hata kama ni mara certificate tunashuku. Haukupewa na pasta, ulinunua River Road. Tunashuku. Hatuwezi kuwa na rais wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief, ambapo haelewi masuala ya uchumi. Tunakuuliza wewe William Ruto, wewe ndio unasema wewe ni rais, ni nini imebadilika ambapo unatuibia? Huyu ndiye alikuwa anatuambia kwa tuchague mimi ni maskini mwenzetu. Ukiangalia Ruto ni maskini, ako na chopa 5. Hata kama wewe ndio unauza kuku, utauza mayai ununue chopa 5 kama sio mwizi. Chopa moja ni bilioni 5. Piga kwa chopa 5 ni pesa ngapi?
Hapana. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara. Ati sasa mimi nazunguka Kenya mzima, nazunguka duniani huko kwote, nawaambia Kenya is a good place, tuko na renewable energy, tuko na nini, mnaweza kuleta mali yenu. Alafu hapa wawekezaji wanakuja, wanakuta iko maandamano. Mali yao imeharibika, biashara yao imeharibika, lami imechomwa, mali imeharibika. We must build a country where we have a peaceful nation. Unajua nikiwa huko Ulaya, Wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo na ni mahali mali ya watu inaharibiwa, mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Mimi nauliza nyinyi, hii mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya watu na kuharibu mambo ingine itaendelea hapa Homa Bay? Itaendelea hapa Homa Bay? Eh? Kwa sababu mimi nataka wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country. No investment is going to come to Kenya if we are violent people, if we are people engaged in destruction of property and destruction of business. We want to encourage people to come and invest in our country, but we must also, as the people of Kenya, make sure that we are a peaceful nation and we are a people that appreciates property, appreciates business, so that we don't destroy people's property and business. Otherwise, we are going
Mimi ningesema hivi, ningeambia Raila hivi. Raila,
Amuke.
Raila mahali huko, mimi nikiwa mbunge wa Manyatta Nakuru na pia nikiwa spika wa bunge Nakuru, na kuomba hatutaki tena kwenda mwezi mzima, mwezi ingine kama hakuna maandamano. Bwana Raila, hii kitu tunajua ilikuwa yako, hii kitu ilikuwa yako, lakini iliibwa.
Sasa maandamano sasa
Wewe utangoja
tunataka tumuue huyo kwa serikali huyo Ruto.
Tunataka uitishe maandamano, sababu tunajua saa hii maandamano ikiitishwa hata mtoto atatamani kwenda maandamano, Hata wale watu hawajaitoka.
Uchumi iko juu.
Mimi nikiwa kama kiongozi wa wafanyikazi siwezi kuwa mislead. For us to grow this economy, we need somebody who is not a thief. Mnasikia? Wale vijana wenu wanaungana na Ruto wote ndio walikuwa wanashiriki kwa mambo ya tenda ya wizi. Nyinyi mnaitwa mnaambiwa hustler, na hata wewe unasema unakubali, sisi ni hustler. Sisi ni nani anataka azae mtoto yake awe hustler? Nani anataka asomeshe mtoto yake arudi awe hustler? And you are proud. Sisi ni watu ya wilibaro. Nani anapeleka mtoto yake kwa shule asukume wilibaro? Watoto ya William Ruto, hakuna yule ambaye ni hustler. Hakuna yule ambaye anapatiwa kazi ya kusukuma wilibaro.
Anaitwa nani? Deputy President wa Kenya.
Nilikuwa mwizi na nikapigwa zaidi mpaka nikaacha wizi. Niliwacha. Mimi sasa nilikuwa mwizi, nilipigwa na mob 3 several times.
Ombi. Yeah, mimi nadai yenyewe mabuda tu. Yeah, na tutoe machon. Ataka tatoa topa sawa. Haya. Sagugda tunajamu lembeki anaku sagugda mwinengi niwe pekeneki atuzaida nabu masanegi atuzaida nabu sagugda mwinengi naji yako itanakwe shurani kusagugda.